Naam, habari. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku ya leo nimeita ndugu zangu, nimewaita nyinyi waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kuyazungumza machache ambayo yapo na yaliyokuwa yamepangwa na watu. Leo nizungumze tu misheni za watu zimeweza kufeli. Misheni za kutaka kulidondosha taifa zimefeli. Misheni za kutaka kuwavunja moyo wananchi zimefeli. Misheni chafu za watu wenye njaa, wenye tamaa zote zimefeli. Na uhakikishia hivi ndugu zangu wa Tanzania, serikali yetu iko macho, viongozi wetu wako macho, ikiongozwa na Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Nazungumza mission fail. Napozungumza mission imefeli, kuna baadhi ya watu walikuwa wameweka mission baada ya kuona taifa la Tanzania chama kikongwe ndicho kinachoendelea. Labda niwaambieni tu ukweli. Wengi wetu tunaweza tukaona kelele za kina Mange Kimambi, tukaona kelele za kina Tundu Lissu, za yule Polepole, za Gwajima, tukachukulia ni kelele za kawaida tu. Ushanifahamu? Kuna watu huwa ni wanafiki, ndio wale ambao waliokuwa wametoka ndani ya Chama cha Mapinduzi ndio wakawa wanawasema Chama cha Mapinduzi. Wale ndio wanafiki. Kwa sababu laiti kama wangekuwa ni wa kweli, leo hii wangekuwa wanazungumza ya kweli wakiwa ndani ya chama chao. Kwa nini utoke nje ndio ukaanze kukinanga Chama cha Mapinduzi? Kwa nini utoke nje uanze kumnanga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa nini utoke nje ndio uanze kuona kusema madhaifu ya kile ya pale ulipotoka? Maana hiyo ndiyo maana halisi ya unafiki. Kwa mtajipima wenyewe nani ni mnafiki? Ushanifahamu eh? Kwa nakuja leo kuzungumza kwamba mission failed kwa sababu mission imefeli. Mikakati waliokuwa wamepanga baadhi ya wanachama wa chama cha upinzani, baadhi ya wanachama na maana Chadema, baadhi yao misheni zao zimefeli. Wakaona hapana, tusiwachukue tu wana Chadema, tukawachukue na watu kutoka chama kingine, tukawachukue watu kutoka kile kile Chama cha Mapinduzi waje wafelishe nchi yao. Taifa hili lilishapata uhuru tokea miaka hiyo. Je, kuna uhuru gani ambao ulikuwa unahitajika upya? Ushanifahamu? Nazungumza haya ni kwa sababu nataka niwape siri kubwa sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Maclister. Yona ameshamzungumzia sana. Licha kwamba huyu mtu ana dalili za ushoga. Ana dalili za, kwa sababu anatetea sana hao watu. Ushanifahamu? Anatetea sana hao watu na kuna vitu vingi sitaki nivizungumze kwake. Nataka niwape mission yake ambayo alikuwa amepanga kwenye taifa letu. Sijajua mwenyewe kwa faida gani, sijajua mwenyewe kwa mipango gani. Nazungumza haya mpate kunielewa. Kipindi cha nyuma huyu bwana Maclister ni shoga yake mkubwa Tundu Lissu. Ni shoga yake mkubwa sana Tundu Lissu. Napozungumza shoga yake mkubwa Tundu Lissu, akaona tunafanya fanyaje ili tuone, na urafiki wao ulianza kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli. Urafiki wa Tundu Lissu na Maclister ulianza kipindi kile. Maclister ndipo anapokuja na idea za kutaka taifa lichafuke ili aweze kufanikiwa kile anachokitaka. Ushanifahamu? Labda niwaambie tu kitu kimoja. Hawa bwana imani yao na akili yao kubwa wanayowaza ni kwamba Tanzania kikitoka chama tawala, chama kitakachokuja watakuwa na uwezo wa kukicontrol nchi, haitakalika. Kama kuna rasilimali Tanzania, wao watanufaika. Ndio maana wamekiona Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimejiimarisha na kimejitengenezea misingi bora ya kiusalama na kimejitengenezea misingi bora ya kila upande. Ushanielewa? Wakaona hapana, hiki Chama cha Mapinduzi kimeshindikana. Kama Chama cha Mapinduzi kimeshindikana, kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi wameshindikana, ni watu wenye uzalendo wanaoipenda nchi yao, tufanyaje? Tuhakikishe tupambane, uking'oa wahakikishe wapambane wao, yani waking'oe Chama cha Mapinduzi ili waingize vyama dhaifu ambavyo wao wanaweza wakavituma vile wanavyovitaka. Bwana Maclister akawaza afanye, kwa sababu ni mbunge wa bunge la Ulaya, kitu kama hicho. Ushanifahamu? Wakawaza tufanyeje, tufanye nini hapa? Cha kukifanya ni kuangalia ni mamluki gani waliokuwa ndani ya taifa lile. Wakatafutwa mamluki, na maana mnapozungumza mamluki, wakatafutwa watu wenye tamaa. Wakajua kabisa tuwezi kuwakosa watu wenye tamaa. Na nitakuja kutafsiri kwa nini watu wenye tamaa. Waliangalia walivyokaa bungeni walifanya nini? Ushanifahamu? Waliangalia kina Maclister, hawakukurupuka tu. Wakaona Tundu Lissu ndo anafaa. Wakamchukua Tundu Lissu. Tundu Lissu akaanza kumsumbua Mbowe baada ya kupata kibali ya yeye kurudi katika nchi hii. Maana mama aliona mwisho wa siku kwamba tuwaite Watanzania tukae wote, kwa sababu Watanzania sisi tunagombana huku, lakini mwisho wa siku sisi ni ndugu. Ushanifahamu? Ndio maana niliwaambia Wakenya kipindi kile, huyu Tundu Lissu tunanangana sisi wenyewe kwa wenyewe kwa sababu sisi ni ndugu. Mwisho wa siku ugomvi wetu wa ndugu unaisha. Ushanifahamu? Kwa hiyo Maclister akaangalia wapi hapa.
Baada ya kipindi kile cha John Pombe Magufuli, wakaambia Makrista akasema hapa tumkamate Tundu Lissu. Wakamkamata Tundu Lissu kwa sababu anajionyesha na misimamo, wakamwahidi mzigo. La kwanza Tundu Lissu alichokifanya ni kuihamisha familia yake. Familia yake kaenda kumtelekezea Makrista. Kwa sababu jiulize, mke wa Tundu Lissu ana kazi gani huko anakokaa Canada? Watoto wa Tundu Lissu wanasoma, ada wanalipiwa na nani Washington DC? Mtanzania, usipende kukurupuka, kuvidandia vitu usivyovijua, ukidhani kwamba unakuja kusaidiwa. Matapeli siku zote huwa wanakuja na maneno mazuri. Au kina Makrista ambao wanamchanganya Tundu Lissu wanakuja na maneno ambayo unayoona wewe kwako ni bora, ili mradi wa kuingize mkenge wewe, ili mradi uvurugukiwe. Kithamini ulichonacho, usikithamini cha mwenzako, thamini chako, kiboreshe chako, lakini sio kuwategemea kina Makrista. Ushanifahamu? Akaona mpango ili Tundu Lissu aweze kufanikiwa kwamba kwa kuwa Dr. John Pombe Magufuli kashaondoka, hapa yuko Daktari Samia, Daktari Samia wana uwezo wa kumtingisha. Wakawa na imani kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan wana uwezo wa kumtingisha. Na Makrista anapanga mipango hiyo, hapangi na nchi yake, anapanga mambo yake ye mwenyewe ndani kwake na genge lake la wahuni. Wakasema sawa, tunafanyaje? Kwanza huyu ili aweze kugombea asisumbuliwe na mtu yoyote, akishike chama. Wakaanza kumfanyia Figisu Mbowe. Alifanyiwa vizuri sana Figisu Mbowe. Mbowe wema wote alioutenda, vijana wote wakageuka kwa sababu walikuwa na hongo kutoka nje. Licha Tundu Lissu alikuwa ajifanya hana pesa, lakini walikuwa na hongo. Wewe jiulize, viongozi wa Chadema kwa nini wengi wanapenda kukimbilia nje? Wakiishiwa pesa tu hapa wanaenda nje, wanaenda kuchukua kwa nani? Baadhi ya viongozi wetu wa Chadema, baadhi yao, sio wote, hawa ndio wanaoichafua hiyo Chadema yenu. Ushanifahamu? Wakachafua hali ya hewa, wakasema Mbowe wamuondoe, wakapambana kumuondoa Mbowe. Kweli Mbowe akaondoka, mambo yakatulia. Haya, watu wakakishika chama. Bwana Tundu Lissu akakishika chama. Baada ya Bwana Tundu Lissu kukishika chama, akasema hapa sasa ndo nataka nikinukishe. Hiyo ndiyo ndoto ya Makrista. Muulizeni Joseph Yona, waulizeni wanaharakati wanaojua siasa kama kina Kombo sasa. Makrista akasema hey, hapo ndo penyewe. Na Tundu Lissu akasema kwamba huu ndo wakati wa kukinuka, akasema atakinukisha. Alisema nani Tundu Lissu kwamba atakifanya? Atakinukisha kuhakikisha nchi isiwe na amani, lengo pointi zao na mipango yao iweze kutimia. Tundu Lissu akapewa mission hiyo, ambayo mission yenyewe imefeli. Akapewa, ukifanikiwa kukinukisha ina maana itakuwa aliahidiwa chochote. Kwa sababu wewe kwenu unasemaje unaichoma nyumba yenu moto, lengo ukalale wapi? Kwa sababu mfano huu unautoa kwa sawa sawa na mtoto anataka ichome nyumba au nani mtoto hivyo hivyo anataka ichome nyumba moto, alafu sasa yeye akaishi wapi? Tundu Lissu akapewa mission ya kina Makrista, ina maana waliahidiwa kwamba mkifanikiwa mission hii kuna fungu hili. Hawakujua kama Tanzania ni nchi salama kama wanavyofikiria wao. Ndio maana kina Makrista wanaumiza kichwa, wanakitoa vipi Chama cha Mapinduzi? Ndiyo akili yao wanapowaza hapa. Na Chama cha Mapinduzi wakati kishajiimarisha, na waambia ukweli, hayo si mnaosikia maandamano, si watu watafanya maandamano, mission failed. Mission imefeli. Kwa akapiga hesabu, akafanikiwa, wakafanikiwa kumuoa Mbowe, Mbowe akang'oka. Tundu Lissu kama nilivyozungumza akapata wenyekiti. Akaanza na hoja yake ya kukinukisha. Ala, nchi imeimarika kisheria hii. Nchi ina rais, ina amiri jeshi mkuu. Watu wakakaa kwa mujibu wa sheria, huyu bwana huyu anatuhadharisha amani yetu bwana. Kwa sababu kumkamata kwake kwanza ashukuru Mungu. Kwa sababu inawezekana kuna makundi ya watu yangetumia upenyo ule ule wa Tundu Lissu, wakaja wakayafanya machafu kuliko mgongo ukawa ni nani? Tundu Lissu. Na Tundu Lissu anashindwa kuelewa. Kuna watu wanapanga mission zifuatazo. Hata movies hizi zinatufundisha sana. Tundu Lissu alikuwa ni mtu wa kuropoka, kila kitu anachopewa anakipokea. Walikuwa wanamuingiza mkenge kwa sababu zifuatazo. Na mwisho wa siku Tundu Lissu angechukiwa na kila Mtanzania anayezaliwa. Siku anayozaliwa mtoto tu, moja kwa moja anamchukia Tundu Lissu. Angefikia hatua hiyo, ashukuru jeshi la polisi kumkamata, kumweka ndani na kumfungulia kesi. Ndiyo salama yake. Iko hivi, yeye kapewa mission na Makrista. Baada ya kupewa ile mission, akishakamilisha ile mission, kuna watu wanahakikisha unakuja kuvuruga, yeye atasema hao watu siwajui, kumbe wanatoka kundi moja ila hawajuani. Serikali bahati nzuri iko macho bwana, ikaona hapana, huyu hatuwezi kumruhusu avuruge amani ya nchi, eti kwa sababu ya watu wachache ivuruge amani ya watu wengi. Alafu nchi yenyewe sasa Aliyesimamia ni mpenda haki. Jamani, Rais Samia Suluhu Hassan ni mtu wa Mungu, ni mtu mpenda haki, ndio maana hapendi dhulma popote. Wakaona tukinukishe, ukinukisha ngoma imefeli, maisha yamekuwa bubu. Haya, Tundu Lissu ndani. Wakapiga hesabu kina Makilisa na kundi lake. Haya, Tundu Lissu kashawekwa ndani, tupige kelele ionekane bara la Ulaya limechukizwa na hichi kitu. Wakaanza oh, Rais Samia sijui ni nani, wakaanza kuimba nyimbo. Jamani, hii ni nchi inayojitegemea. Kipindi hicho wakawatuma na Wakenya ndugu zetu ambao baadhi yao hawana nidhamu, wakaja wenye nidhamu wa Kenya, mimi na wenye Kenya, Wakenya wenye nidhamu hawakuweza kusogea kabisa. Oh, sijui ni eti wanataka kusema Gen Z waitoe kule walete hapa. Uilete Tanzania, labda tafuta nchi nyingine ya kupeleka. Lakini Tanzania hawezi kupenya mtu muuni yoyote kuja kuleta vurugu hapa. Wakaleta wakazungumza huko, kwa sababu misheni yao tayari ilishafeli. Wakakaa, tuwatumie viongozi fulani. Akatumika ndugu yetu Gwajima. Mimi namtaja, nina uhakika wa 100% kwa sababu ukisikiliza hoja za Gwajima, nazungumza swali moja tu. Gwajima kama Gwajima, Gwajima kama Gwajima, unajua huyu wajue watu wanafiki, niwapeni hii picha. Kwa nini usiniseme kipindi tuko wote? Kwa nini ukanizungumzie pembeni? Kwa nini asikiseme Chama cha Mapinduzi? Kwa nini Gwajima na Polepole wasikiseme Chama cha Mapinduzi? Gwajima na Polepole, kwa nini wasimseme Rais Samia wakiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi? Kwa nini wamekwenda kusema nje ya Chama cha Mapinduzi? Jibu ni unafiki. Wakawakamata wale, sijui Gwajima alikamatwa na Makilisa, sijui. Hilo sitaki kuthibitisha. Nilifahamu kwa sababu sijui. Ila wasiwasi wangu na hisia, hizo ni hisia tu, hisia zangu. Kundi hilo hilo Gwajima, Polepole, nani huyu, nani huyu, nani huyu, Tundu Lissu, kundi hilo hilo wakaona vyama vya upinzani tumefeli, tuwatumie watu wao waliotoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu waandishi wa habari, nawaambia kitu hichi, mkishike na mkiweke kichwani. Haya niwazungumza, sikurupuki tu, na mimi nafanya research, niwaambieni ukweli. Matukio siku zote huwa yanafatana, huwa yanauana, tabia zinafanana. Ushanifahamu? Wakaona kwenye chama cha upinzani tumeshindwa. Tulifanya mkakati wa kumuua Mbowe, amemuua Tundu Lissu, kaja kavuruga hali ya hewa, kawekwa ndani. Mke wake analelewa na Makilisa, yuko huko kwa Makilisa. Na kama mnabisha, kuna siku moja kwenye bunge lao hilo, mke wake alisimama akazungumza maneno na kuzungumza. Jiulize, mke wake anafanya kazi gani? Watoto wake wanasoma, Tundu Lissu anafanya kazi gani kama sio kulelewa? Yengine anasema mwanaume anavaaje vikuku bwana? Mwanaume anavaaje vikuku mkononi? Umizeni vichwa, msiwe watu wa kubebwa bebwa na kuambiwa tu wa Tanzania mkakubali. Tundu Lissu akija na maneno, hey, Tundu Lissu hakuna. Ushanifahamu? Wakaanza na Gwajima. Ti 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 ti. Kimya. Gwajima akakaa kimya. Mission imefeli. Kwa Tundu Lissu mission fail, kwa Gwajima mission fail. Kwa Polepole akaona hatujui. Unajua, mimi sitaki kuthibitisha kitu ambacho sikijui. Unajua naweza kama Polepole akawa mjanja na yeye akasema mission hapa imefeli. Kama mission imefeli, niseme kwamba kama nimepotezwa. Siwezi kujua hilo, sitaki nilizungumzie sana kwa sababu silijui. Na ndugu zake wasio wakanimind bure. Mimi nazungumzia mission za kulivuruga taifa. Na wewe kama unajua kweli nikivuruga taifa nikimbie, kwa nini ulirudi? Umevuruga taifa, lengo upoteze amani kwa wananchi. Unajua kabisa hapa nikirudi 1 2 3 4 5. Kwa nini ulirudi? Kwa kimsingi wakaenda na mission hiyo ya kwanza, wakatoka wakaja na mission hii ya pili. Mission ya kwanza Tundu Lissu, mission ya pili ya kina Gwajima, mission ya tatu ya maandamano. Mission ya tatu ni kumtukana kiongozi ama kuwatukana viongozi. Wakaanza kumtukana Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kudili na hoja za Chama cha Mapinduzi, baada ya kudili na hoja za serikali, wakaona hoja hizo zote hawana sehemu ya kushika. Kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa ameachua miradi mikubwa ambayo mengine Daktari John Pombe Magufuli aliacha akiwa na 20% kama Kigogo Busisi. Tukiangalia mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa mwendo kasi, ilikuwa imeachwa miradi bado haijakamilika na inahitajika fedha ili ikamilike. Wakaona hapa tukisema tumseme huku hii hoja Daktari Samia Suluhu Hassan atawashinda. Wakaacha, wakaanza kudili na maisha yake yeye binafsi. Misheni zao hizo, wakadili na maisha yake, wakadili na maisha yake. Rais ni mtu wa Mungu, bahati nzuri hakujibu chochote. Wamehangaika, wakasema bwana ubi mkubwa huyu hapana.
Hana habari kabisa na haya tunayosema. Wakasema hapa, wakamwamia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Dr. Kikwete wakamvuruga Kikwete, wakamvuruga Kikwete, wakashindwa. Tufanyeje jamani? Wakajifikiria, wakahamia tena kwa Abduli, kwa mtoto wa bi mkubwa. Ushanifahamu? Wakahamia, wakamvuruga Abduli, mara kafanya hivi, mpaka leo bado wanaendelea kumchafua Abduli, wanamchafua, wakichoka, wanapumzika, wanamchafua tena. Mission bado. Bahati nzuri ni watu ambao wamefundishwa misingi. Mtu akikutukana usimrudishie tusi. Ukimrudishia tusi, mwisho wa siku na wewe utaonekana ni mtukanaji. Ushanifahamu? Hajajibu. Maana hata kipindi cha JK, Ridhiwani Kikwete walimuandama sana. Kila mali unaiona barabarani Ridhiwani Kikwete. Kila mali unaiona barabarani zamani ilikuwa ni Ridhiwani Kikwete. Ndio sasa hivi ndicho kinachotokea. Kila mali inayoonekana barabarani Abduli. Kila mali inaonekana barabarani Abduli. Kwa wakaona misheni imefeli. Wameshamtukana Dr. Samia, wamemtukana Kikwete, wamemtukana Abduli. Ushanifahamu? Kwa sababu kimjua washamtukanaga mpaka mzee wetu mzee Mpango. Wao washachemka kwenye misheni zetu hizi zote ambazo walizopanga wao kwenye misheni zao. Wakasema ehe, sasa hivi tuanzishe vurugu la maandamano. Nani mwenye watu wengi kwenye mitandao? Mange Kimambi. Mange Kimambi, kazi yako wewe, wanakuambia chochea. Na huyo kichaa mmoja anajiita Sativa, ambaye alichangiwa pesa. Hivi kweli wewe mtu aliyekudhuru anaweza kukuchangia pesa? Jibu, hawezi kukuchangia. Alichangiwa pesa na kiongozi wetu na rais wetu wa nchi alipopata matatizo na jamaa zake, alichangiwa sio chini ya milioni 50. Sativa alipewa. Leo hii kweli anakuja kurudisha matusi kwa bi mkubwa. Amejua anachokifanya ni makosa, anatumika na Makilista na kina Makilista. Aliona anachokifanya ni makosa, ndio maana akakimbia nchi. Ili muelewe, watu wanakuwa wanapewa mission, mwisho wa siku kinachofanyika wakishaona wameshachemka wanakimbia. Kama mwana mapinduzi yuko wapi? Kwa hiyo sasa hivi wameanzisha mission ya maandamano, na mission hii bahati nzuri yote imefeli. Mission ya maandamano imefeli, kwa hiyo jambo limekufa kabisa. Kwa hiyo mission failed, mission zao zote, mikakati yao yote imefeli. Na waambieni kweli ndugu zangu wa Tanzania, tuwe na amani, tukapige kura kwa kifua mbele. Tumwombe Mungu tuamke salama, tufike salama, tukapige kura kwa amani. Hivi ninavyowaambia hivi sasa, viongozi wa dini wako chini wanalia na Mungu, Mungu aendelee kudumisha amani ya Watanzania. Viongozi wa dini, juzi nimeona na mimi niliitwa moja ya taasisi, kwa sababu na mimi nimesimikwa uongozi ndani ya ile taasisi ya kiimani. Ushanifahamu? Unajua ukizungumza ukweli Mungu mwenyewe ndiye anayekunyoshea kidole. Ushanifahamu? Nikaitwa taasisi nyingi za imani nyingi, nikiifahamu taasisi moja inaitwa Almali, BAKWATA na taasisi za kidini upande wa Kikristo, wote hao wote wanaombea taifa amani. Mange Kimambi na genge lake na huyo makrista wao hawatakaa wakafanikiwa. Mungu ni mkubwa zaidi. Mungu ndiye mwenye maamuzi. Ukimwelekea Mungu, ibilisi hana nguvu. Ushanifahamu? Kwa wamekuja na hiyo maandamano. Maandamano mpaka sasa imeshakosa hoja. Sasa watu sasa hivi yale maandamano imekuwa kama ni comedy sasa. Ukiingia vijana wa Kitanzania sasa hivi, yale maandamano kama wanafanyia comedy, wanaandamana waandamani. Ah, mimi siandamani bwana. Yaani imekuwa kama watu wanatafuta content sasa kupitia maandamano wanasema. Kwa niseme tu Watanzania lazima tufahamu kweli, mission fail, mission zao zimefeli 99.9%. Asanteni kwa kunisikiliza. Tukutane siku nyingine ndugu zangu waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kuyazungumza haya niliyoweza kuyazungumza. Asanteni.